Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mfalme Zumaridi, mwanamke ambaye kwa sasa hivi bwana ana trend kwelikweli kutokana na kwamba kusema hivi karibuni atamfufua mwigizaji nguri ambaye ni marehemu Kanumba. Unaona bwana Mfalme Zumaridi tunafahamu alikuwa gerezani, so ametoka gerezani hana hata mwezi mmoja tayari anasema kwamba anataka kuonesha nchi maajabu ili watu waweze kumwaminia kwamba bwana yeye ni kweli Mungu yupo ndani yake. Anasema anataka kumfufua Kanumba. Kwa hiyo watu watakapokuwa wanakutana na Kanumba huko mtaani wasimshangae, wasishangae, yule ni yeye kabisa Kanumba. Huyu mwanamke atakuwa tayari ameshamfufua. Unaona bwana. Sasa watu kiukweli kila mmoja amefunguka lake, lakini pia tuliona mama yake Kanumba alivyoweza kuelezea, pia aliongea kwa uchungu sana. Yeye alisema kwamba bwana, alisema hivi, mama yake Kanumba alimjibu huyu Mfalme Zumaridi, alimjibu Mfalme Zumaridi kwa kumwambia hivi, acha ni watafutie hapa kijivideo kifupi niwasikilizishe mama Kanumba jinsi ambavyo anasema.
Wewe umezaa una watoto. Je, hii hali unayonifanyia mimi ukifanyiwa wewe utafurahi? Na usichopenda kufanyiwa usimfanyie mtu. Uwezi kumfufua mwanangu Kanumba. Uwezi. Hata Yesu tangu ameondoka hajawahi rudi. Hata mitume na manabii wote waliotangulia mbele za wake hakuna hata mmoja ambaye amerudi. Leo hii unasema kumfufua, ina maana wewe unaye? Naomba unipe mwanangu kama unaye. Nipe, na nakupa siku 7 nimuone mwanangu. Sheria naomba ichukue mkondo wake. Umetoka jela jana tu, leo unaibuka na mengine. Mungu nisaidie sana. Mungu naomba uingilie kati.
So huyo ni mama Kanumba aliweza kulalamika kweli kweli kutokana na hiki ambacho kinaendelea, lakini Mfalme Zumaridi yeye anasema hivi:
Baada ya kuja sasa mama Kanumba hapa kwenye huu mji, tukampokea kwetu, tukamkatia ndege tiketi ya ndege. Alifika na Ilala ndani ya nyumba hii hapo kwenye chumba, tulimtafutia chumba kizuri, tulimpikia vizuri. Umeona? Baada sasa ya hapo nikamwambia binti huyu anayemuona Kanumba ni huyu hapa. Ndiye anayemhudumia kila kitu, aliyekuwa anamwagiza mambo yote ni huyu hapa. Ni huyu hapa. Wakaanza kuongea na mwanae kupitia huyo binti, na mambo alikuwa anaongea nayo ni mambo ya ndani na Steve na mama yake anayajua, mpaka akaanza kulia yule mama alilia tena akasema jamani mimi na pressure. Mbona mambo naongea kama vile niko na Kanumba humu ndani? Naomba basi kwanza nipumzike kwanza, maana nachanganya hizi kuchanganyikiwa. Sebule tumekaa pale sebule kwangu. Umeona? Baada ya hayo sasa Mama Steve akataka hela. Mimi sikuwahi kumwambia kwamba eti nimpange. Nimwambia tu hivi, yale uliyoyashuhudia, maneno aliyokuambia mwanao, ongea media. Ndivyo nilivyoambia mimi mbele za Mungu hapa naongea. Ongea media watu wajue kama mwanao yupo siku atafanyaje? Atatoka. Yaongee. Akakataa, mimi siwezi kuongea. Mimi naogopa. Mimi siwezi kuongea kwanza na kesi ya Lulu. Nitaongeje sasa? Nikamwambia basi kama huwezi kuongea acha. Unaona? Akaniomba hela kwamba ili haya maneno niyaongee. Yale ambayo yametokea sio ya kutengeneza, sio kama mimi ni mpanga, sijawahi kupanga mtu. Mimi sijawahi kupanga. Akaniambia nipe milioni 1.
Sasa huyo ni Zumaridi, huyo ni Zumaridi ameweza kufunguka hayo kuhusu mama Kanumba. Amemjibu mama Kanumba. Huyo akaja akasema kwamba ajitokeze mtu kwa sababu kwamba sielewi hii dunia inaelekea wapi, mambo ya ajabu yanafanyika, mtu ashakufa unasema umrudishe. Inaingia akilini kweli? Wewe mwanamke, wacha huo ujinga. Hivi kwa nini walikutoa Butimba? Bora ungeendelea kukaa huko. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema tusubiri, tumekaa hapa kama jamani Kanumba atatokea. Kwa sababu kwamba kwa nini wananchi eti wasimpige mawe huyo mama. Yakaja akasema kwamba famasiara nini? Lakini mama Kanumba first time alivyoenda kwa Zumaridi mbona alikubali? Nao anataka kumgeuza mwenzake. Kumkwamba nao anataka kumgeuka mwenzake. Yakaja akasema mimi ni bishane na wewe, nataka nini hako kusema na gani? Yakaja akasema kwamba Ndio maana jua kali sana na mvua zimegoma kunyesha. Kumbe kuna mambo mazito ambayo yanaendelea. Mwingine pia akaja akasema kwamba siku sijui yukoje huyu mwanamke na nia yake ni nini, usikute kashachonga sanamu mfano wa roboti la Kanumba. Siku serikali ikimkamata tena atalitoa likiwa linatembea, yaani kama rishetani akiwa mahakamani, hata wigi nakumbuka sura yake ilivyokuwa, anakuwa kama akapigwa na shoti. Mwingine akaja akasema Wasukuma oye, kwa saa kwamba huyu mama akapimwe afya ya akili, kwa saa kwamba hii nchi jamani inaenda kasi sana, kule Lema huku Zumaridi, basi tafrani hapana aisee nchi hii, kwa saa kwamba mbona ana mikono mieusi sana. Yakaja akasema nampongeza sana Rais Mama Samia Suluhu, kipenzi cha Watanzania. Yakaja akasema kumekucha, kwa saa kwamba hivi Mirembe hamumuoni huyu mtu wenu, huyu akapimwa akili sio bure, lazima atakuwa amechanganyikiwa. Kwa saa kwamba acheni ujinga, huyu mama Kanumba bado hajui kwamba anasema kwamba acheni ujinga, huyo mama Kanumba bado hajui kwamba mwanaye amemzika. Akaja akasema ndio maana njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba sana. Mwingine pia akaja akasemaje? Mwingine akaja akasema wewe mchungaji feki. Anasema kuna kama kweli unaweza kumfufua Kanumba basi mfufue tuone. Kwa sasa kwamba kumekucha kumekucha, tukaangaike na miangaiko kwa kweli mwaka huu tutaona mengi sana. Akaja akasema hicho kichwa chake kimejaa takataka. Kwa sasa kwamba sema rafudhi yake imekaa kizaramo sana isee. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.